Nashukuru Mungu kwa sababu imekuwa siku ya kipekee, imekuwa siku njema. Tulitangaza, watu wamekuja kwa wingi, lakini pia watu wamefanya kazi kwa moyo wa furaha na wa kupenda, mpaka nimejisikia vizuri kama mwenyekiti wa ujenzi. Mimi nimejisikia vizuri kwa sababu kwanza ni mimi mwenyewe ni mtu wa kufanya kazi sana, si tu hapa lakini hata nyumbani kwangu napenda sana kufanya kazi za mikono, kwa sababu ndivyo nilivyolelewa, ndivyo wazazi wangu walinifundisha. Kwa hiyo ninapofanya kazi za mikono, kwanza najisikia vizuri. Sasa ninapokuja kufanya nyumbani mwa Mungu ndio najisikia vizuri zaidi, kwa sababu hii unaifanya lakini baadaye pia ina ujira. Kwa hiyo unapofanya kitu ambacho tena ukikaa unakumbuka baadaye tena nitakuja kulipwa, baadaye kuna bonus. Unafanya tena, unafanya kwa kujituma sana. Labda niseme tu bahati mbaya kwao, of course, kwa sababu huwezi ukajua mtu ameshindwa kuja kwa sababu gani. Kwa yule ambaye alikuwa na mambo ambayo yalimfanya ashindwe kuja, basi unasema bahati mbaya kwake. Lakini kwa yule ambaye ameamua tu kutokuja kwa sababu ya kuamua kutokuja, huyo nadhani ana bahati mbaya kubwa zaidi, kwa sababu amekosa vitu vingi na vitu vizuri. Neno langu la ambalo naweza nikalisema kwa siku hii ya leo, kwa spidi tuliyoanza nayo, moyo tulioanza nao, ninatamani ukawe mara tatu zaidi, kwa sababu kazi yetu bado iko kazi kubwa mbele yetu. Hivyo nilikuwa nikitamani kwamba kila mmoja aliyeshiriki basi akaongeze maradufu moyo wa kushiriki zaidi. Baada ya tukio hili la leo, kazi inayofuata kesho tutakuwa tunasafisha mazingira kwa maana ya ukataji wa miti, kutoa miti pamoja na vitu mbalimbali ambavyo bado vimesalia kwenye compound yetu, kwenye uwanja wa kanisa, kuviweka pembeni, kwa sababu tunaamini baada ya siku 2 au 3 zinazokuja zile mashine kubwa za kuanza kukwangua, kuchimba na kusawazisha na nini zitaanza kazi rasmi. Kwa hiyo kesho tunakuja kufinalize, kufanya ile kazi ya mwisho, kukata miti, kutoa magogo yale ambayo tutakuwa tumeyakata na kadhalika. Then after mashine kubwa zitakuwa zinaingia tayari kwa ajili ya kazi ya ujenzi, ya kusawazisha kiwanja tayari kwa ujenzi.